Tunakuwa tunajifunza kitu fulani wakina mama kama wakina mama, tujue gisi gani ya kuishi kwenye sehemu mbalimbali tunapokaa kwenye makazi zetu. Ya tunaelimisha na watu ambao wako kwenye ndoa zao ili wajitahidi kumudu ndoa zao. Sawa, wenyewe wamebahatika kuolewa, tunawafunza kitu kama hicho ili wazidi kutengeneza mazingira mazuri kwenye ndoa zao. Na tunakaa sehemu moja kwa kujadiliana, tunaongea kuhusu gisi ya kufanya kitu kama wakina mama ya ili tuonekane kama na sisi wakina mama tuna nguvu fulani.
Kabisa.
Ndio.
Leo la mpenzi
Mimi single mother.
Fani Hamisi.
Single mother.
Single mother.
Yeah. Kwa sasa hivi sidhani kama lipo, kutokana na unaona hizi sherehe za wakina mama ndo zinafanya wakina mama wakutane wazungumze kuhusiana na hilo swala. Ni kweli wakina mama walikuwa wananyanyasika sana, ila kwa sasa hivi sidhani kama hicho kitu kipo tena. Sawa, kutokana na nini? Kuna vitu ambavyo tunavyovifanya vya kuonesha wanaume zetu kama tuna nguvu fulani na sisi ya kufanya kitu. Sawa, ndio maana sasa hivi wanaume zetu wanatuheshimu. Ya, akija kwako anajua ule mwanamke yuko hivi, siwezi kumpiga. Kwanza mwanamke apigwi, utampigaje mwanamke?
Anapigwa na nini?
Anapigwa na kipande cha kanga. Naweza nikamshauri tu ajijue yeye nani, ajitambue kwanza na ajielewe kama ye nani. Sawa.
Achana na masponsa.
Aachane na masponsa, afu asiwi mpaka poda tu, afanye kazi, sawa? Ya, afanye kazi, achuuze, afanye tu kazi yote itakayomuingizia kidogo. Basi maana Waswahili wanasema ndoo inajaza ndoo.
Kabisa.
Nitakuwa nimeenda naye. Siwezi kumwacha.
Mbona kuna wengine wananiambia kwamba hawawezi wakaenda na wanaume, watenda wao wenyewe. Kwa hiyo unawashauria nini?
Mimi naweza washauri wajirekebishe kusudi wao wanaenda na waume zao ili mmoja tu waisikie kwa.
Na waume zao. Kabisa.
Wanawake wote nawatakia sikukuu njema. Wao wanaenda na waume zao, wasio wanaacha kunyumba.
Kabisa.
Ile ni makosa sana kwenda nyuma ya sherehe.
Kabisa, nyuma ya ndoa. Yes, inakuwaje bana, ni Mr. T Tambo tena mbele ya kamera. Kama nilivyokuambia, tunajua kwamba tuko mwezi wa wakina mama, na siku ya leo tulienda zetu mitaani kwenda kutafuta wakina mama na wakina dada ili tuweze kuzungumza nao wamejiandaa vipi kutokana na mwezi huu, mwezi wa tatu, kutokana na ile tarehe 8. Bana, na hapa tayari nimeshamwona dada fulani hivi, nataka kupiga nao story alafu tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kutokeana na huu mwezi wa tatu huyo. Kama kawaida na sio mara kwanza unaona njoo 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 wewe ndo nakuita wewe. Cha ujuaji leo mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Safi sana.
Furaha kama zote.
Kama kawaida yangu.
Bana, niliona siku ya leo, najua kama wewe una zile kazi, lakini leo sijapenda tuzungumzie zile kazi. Leo nataka tuzungumzie kutokana na huu mwezi wa tatu. Tunajua kama tarehe 8 ni tarehe yenu nyinyi wakina mama ambao mmeshagaiweka katika akili zenu. Sijui kama mmefanyaga kikao mkasikilizana ilikuwaje.
Amna, iko tu sehemu zote, nchi zote, hiyo siku ipo.
Basi tungejongea kidogo huku hivi kwa sababu tupo njiani tuweze kuzungumza. Aha, basi kutokana na hilo nashukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi. Kwa wale ambao wameshakusahau unaitwa nani?
Asante. Naitwa Fani.
Fani. Kwa nini Fani?
Ya, ndio jina wazazi wamenipa. Sijui nikwambie Fani, Fani, Fani tu.
Fani nani?
Fani best.
Kuna wengine wanatia jina la mume pale au la mpenzi.
Mimi single mother.
Fani Hamisi.
Single mother.
Single mother.
Yeah.
Vizuri sana. Ya, na ukitazama kwa upande mwingine labda tuweze kuzungumza kidogo kutokana na mwezi huu, mwezi wa tatu. Kwanza kwa upande wako umejiandaa vipi?
Niko vizuri. Najiandalia sikukuu ya kina mama.
Yeah.
Yeah.
Na katika huu mwezi labda mnakuwaga mnafunza kitu gani au ni mwezi tu ambao ni wa kuenjoy?
Tunakuwa tunajifunza kitu fulani wakina mama kama wakina mama, tujue gisi gani ya kuishi kwenye sehemu mbalimbali tunapokaa kwenye makazi zetu. Ya, tunaelimisha na watu ambao wako kwenye ndoa zao ili wajitahidi kumudu ndoa zao. Sawa, wenyewe wamebahatika kuolewa, tunawafunza kitu kama hicho ili wazidi kutengeneza mazingira mazuri kwenye ndoa zao. Na tunakaa sehemu moja kwa kujadiliana, tunaongea kuhusu gisi ya kufanya kitu kama wakina mama Ya, ili tuonekane kama na sisi wakina mama tuna nguvu fulani.
Kabisa.
Ndio.
Ya, ukizungumza Single_Mother labda tuzungumzie hapo kwa sababu unajua wakina mama ni watu ambao wana ujasiri mkubwa sana na wao wana uwezo wa kuisimamia familia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo na ukiangalia kwa upande mwingine unasema ikiwa kwamba nyumba imekosa baba, lazima nyumba iwe imeyumba yumba kama imeyumba yumba hivi. Kwa sababu gani? Unakutana chakula, mavazi inakuwa shida. Lakini ule ujasiri wa kina mama labda ndio tuzungumzie, inakuwaje kwako kuweza kusimamia familia yako kwa nguvu?
Mimi ni mwanamke, afu najituma, nafanya kazi, nauza vitenge.
Hongera kwanza.
Asante. Afu nalea watoto wangu wawili wa kiume na kike, kwa sababu baba yao siwezi kuongelea hapa.
Yeah.
Kwa sababu gani siishi na baba yao siwezi kuongelea hapa. Ila
Lakini na lile ambalo unaweza ukawafunza wanawake wenzako, kwa sababu tupo katika mwezi ambao labda ni nyinyi wanawake kufunzana.
sijui niwaambie nini, nawaambia tu wafanye kazi, kwa sababu sio kila kitu mtegemee mwanaume, kwa sababu wanaume wa kileo sidhani kama wako kama wale wa zamani. Sawa, enzi za wakina mama zetu huko walikuwa wanajishughulisha, wanasaidia familia kama wenyewe, yani majukumu yao kama wakina baba. Lakini sasa hivi haki iko kwa watu wote, kwa wakina mama na wakina baba pia. Ndio maana wanawake wengi sasa hivi wanajishughulisha. Ya. Kwangu mimi ni Single_Mother na naweza kumudu mahitaji yangu, watoto wangu wanasoma, wako vizuri, napanga nyumba, napata
Katika hiyo hiyo kazi yako ambayo unafanya ya kuchuza vitenge.
ya hiyo hiyo.
Na kutokana na hilo labda ukisema haki kwa wote, labda ukitazama nchini kwetu, labda mke wa rais aliweza kusema kwamba inatakiwa kabisa haki wa upande wote, na ikiwa ya kwamba mwanamke atakuwa ndani na mme wake, lazima mwanaume aache zile sheria zake zile za kazini za wapi, akiwa yuko ndani ni kama mume. Na ili swala labda la kuzungumza mwanaume anampiga mwanamke, mwanaume anampiga mwanamke. Je, kutokana na hilo swala kama nyinyi wanawake mmeshalichukulia hatua gani?
Kwa sasa hivi sidhani kama lipo, kutokana na unaona hizi sherehe za wakina mama ndo zinafanya wakina mama wakutane wazungumze kuhusiana na hilo swala. Ni kweli wakina mama walikuwa wananyanyasika sana, ila kwa sasa hivi sidhani kama hicho kitu kipo tena. Sawa, kutokana na nini? Kuna vitu ambavyo tunavyovifanya vya kuonesha wanaume zetu kama tuna nguvu fulani na sisi ya kufanya kitu. Sawa, ndio maana sasa hivi wanaume zetu wanatuheshimu. Ya, akija kwako wanajua ule mwanamke yuko hivi, siwezi kumpiga. Kwanza mwanamke apigwi, utampigaje mwanamke?
Anapigwa na nini?
Anapigwa na kipande cha kanga. Ndio.
Ya, na labda kwa kutazamia labda wanawake nyinyi mnaanza kujishughulisha na kazi, labda kwa zile pesa zenu inasababisha kuonesha dharau kwa waume zenu, ndio kwa sababu wanaume nao labda wanabadilisha tabia ndani ya nyumba, inatokeana na hilo au kuna tu zile tabia za wanaume labda zinaweza kusababisha wanatoka nje ya ndoa zao, ndio inasababisha na wao wanabadilisha tabia ndani ya nyumba, au inatokana na nyinyi?
Wewe huwezi kumdharau mwanaume kwa sababu eti unafanya kazi. Hamna.
Kuna wanawake ambao wapo hivyo,
Wapo ila sio mimi. Wewe ukifanya kazi unafanya kazi wewe kama wewe, kwa sababu kuna mahitaji madogo madogo yanakuwa yanahitajika nyumbani. Sio lazima mwanaume ndo atimize, hata mwanamke pia anahusika kutimiza hayo mahitaji. Sawa, chumvi, sijui mafuta, kitunguu, nini, sio lazima mwanaume ndo anunue. Ya, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tunahitaji kuwasaidia na wenyewe. Ndio maana na sisi sasa hivi tunajishughulisha. Yule ambaye anafanya kazi afu anamdharau mume wake hajui anachokifanya. Yeah.
lakini kuna wale wanaume wengine ambao labda wanasema mimi sitaki utumike, sitaki kufanya chochote, wewe baki ndani, unachokitaka mimi nitakupa, chochote unacho. Kwa hiyo una ushauri gani kwa wanaume kama hao?
Mimi nadhani kamshauri asifanye hivyo. Amuhimize mwanamke wake kufanya kazi. Sawa? Kwa sababu dunia ya kileo tunayoielekea, sidhani kama ukimwambia mwanamke akae nyumbani asifanye kazi ni vizuri. Sio vizuri. Angalia sasa hivi nyumba nyingi ziko zinajengwa na wanawake. Sawa? Sasa hivi wanawake si ndo tuna pesa.
Lakini tunasikia habari kwamba ni kwa sababu wanaenda Oman.
Sio wote. Kama mimi bado sijaenda Oman. Ila mimi kweli nina pesa zangu za kula na mudu maisha yangu na familia yangu. Basi.
Yaani inatokana na huo ujanja ambao labda mnautumia.
Kwa sababu kuna ujanja mwingine ambao unakutana mwanamke ili aweze kujipatia zake labda ungejongea kidogo huku hivi, ili aweze kujipatia zake hela, labda nakwambia kwamba inatakiwa mimi nitoke na baba ambaye anatembeza gari ya Prado sijui, na inasababisha wanawake wengi kuingia katika matatizo.
Sio ujanja.
Je, wanawake kama hao katika umwezi kitu gani ambacho mnacho cha kuwashauria ili tarehe 8 kama hiyo wasije wakaanguka kwenye huyo mtego?
Waache mambo kama hayo. Sawa, hayo yamepitwa na wakati. Masponsa wabaki kama masponsa. Na wanawake
Sponsor vipi? Sasa sponsor si ni wa muziki na movie hao?
hamna masponsa wale wa baba wakubwa wakubwa wana mapesa zao.
Ah, ndio wanaitwa masponsor.
Yeah, wanaitwa masponsa.
Eh bana, mmesikia habari wanawake wote kwamba wale wa baba wenye miela yao wanawatafuta wale wanaitwa masponsor. Wa manager ndio wale wa vijana wadogo wadogo wenye pesa.
Yeah. Waache, wachane na hizo, wafanye kazi tu, na washauri wafanye kazi.
Waache na sponsor.
Kila mwanamke sasa hivi anaweza.
Kabisa.
Tuna ujasiri wa kufanya kila kazi, hata kuwa fundi manyumba, tunao uwezo wa kufanya hicho kitu. Yeah.
Kweli.
Ndio.
Yaani hivyo unaweza kuwa hata konda.
Mimi? Yaani mimi nakuwa hata mvuvi. Das.
Eh bana, Vani, ni ukweli au tu unaongea kwa sababu tuko kwenye interview?
Mimi nakwambia.
Basi mimi nakubalia nauli kutoka Padi Rumonge.
Asante.
Aha, basi tuambie kutokana na tarehe 8 umejipanga vipi kutokana na tarehe 8? Kwa sababu tarehe 8 tunajua ni tarehe yenu, yani sisi wanaume wote tunakaa chini na kuwasongea ugali tunawasongea. Basi tarehe 8 umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga mimi kama mimi, kwanza mimi sina mume, sawa?
Kwa hiyo utatoka tena mimi, si unanipatia namba yako ya simu?
Sio vizuri, haiwezi kapendeza, lakini mimi natoka mimi kama mimi, naenda kukaa na wakina mama wenzangu kwa sababu na mimi ni mwanamke. Naenda kukaa na wakina mama wenzangu, tunaelimishana pale, nasikia mawili matatu kwa wale ambao wana uwezo, wamepata huyo ujasiri wa kujenga ujumba, na mimi kesho inshallah Mungu akinipa mume nijue jinsi gani ya kuishi naye.
Na kwa wale ambao labda wapo kwenye kundi lenu la wakina mama ambao mtakao toka tarehe 8, alafu anatamani aweze kupata shauri hata moja kutoka kwako, ni shauri gani ambao unamshauri?
Unasema?
Kuna wale wanawake labda ambao hawapo kwenye kikundi chenu cha wakina mama, labda siku hiyo tarehe 8 mtakwenda kukaa sehemu, mnaongea, mnashauriana. Kuna wale ambao hawapo kwenye kikundi chenu lakini anatamani sana aweze kupata hata shauri moja kutoka kwako. Ni shauri gani ambao unaweza kumshauria?
Aje tu tutamkaribisha.
Yaani yule ambaye hatokuja sasa, lakini anavyoona interview anatamani sana apate hata shauri moja kutoka kwako.
Naweza nikamshauri tu ajijue yeye nani, ajitambue kwanza na ajielewe kama ye nani, sawa?
Achana na masponsor.
Aachane na masponsa, afu asiwi mpaka poda tu, afanye kazi, sawa?
Kabisa.
Ya afanye kazi, achuuze, afanye tu kazi yote itakayomuingizia kidogo. Basi maana Waswahili wanasema ndoo inajaza ndoo.
Kabisa.
Asikae nyumbani tu asubirie masponsa wanamletea, ipo siku atamkimbia.
Alafu maisha yanaharibika.
Alafu hajui kujishughulisha, itakuwa ngumu.
Kabisa.
Yeah.
Basi mimi nashukuru sana. Kwa hiyo siku hiyo basi utupe hata mwaliko tuweze kufika. Hao ndio wanaume kabisa, ni marufuku.
Nyewe wanaume mnabaki manyumbani mnafanya shughuli za nyumbani.
Alafu wale wanaume wanaojifanya wanawake
Sijui. Sitaki kujua habari zao.
hamtakuwa nao. Kuna wamoja tuliwasikia, tuliona interview zao wanafanya, wamoja wanasema bado wapo mabikra sijui nini.
Sitaki kujua habari.
Kwa hiyo amwakaribisha hata kwenye nani kikundi chenu.
Mimi siwezi kukaa na watu kama wale.
Basi Fani, acha nikushukuru sana kwa kunipa muda wako.
Asante pia nashukuru.
Haya, Mungu akubariki bana. Bana, kama kawaida unavyoona mimi nipo zangu kwenye kipindi cha kitaa, kipindi changu cha kitaa hichi. Ni lakini mwanadada mmoja anafinya simu, acha tu nimsalimie, itakuwa vizuri hata tu nikimsalimia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Nakuona na furaha. Unaitwa nani?
Salha.
Salha. Salha, vipi mwezi huu ni mwezi wa tatu, umejipangaje na wewe?
Poa.
Aha, na umechukuliaje? Kwa sababu unajua tarehe 8 wanawake wengi mtatoka, mtakwenda sehemu, mtakunywa, mtakula. Kwa hiyo labda boyfriend wako pale utakuwa umemwacha naye au ndio utakuwa umeenda naye?
Ah, nitakuwa nimeenda naye. Siwezi kumwacha.
Mbona kuna wengine wananiambia kwamba hawawezi wakaenda na wanaume, wataenda wao wenyewe. Kwa hiyo unawashauria nini?
Mimi naweza washauri wajirekebishe kusudi wao wanaenda na waume zao ili moja tu waisikie kwa.
Na waume zao. Kabisa. Basi toa shauri kidogo kwa wanawake wote na kuwatakia sikukuu njema ya tarehe 8.
Wanawake wote nawatakia sikukuu njema. Wao wanaenda na waume zao, wasio wanaacha kunyumba.
Kabisa.
Ile ni makosa sana kwenda nyuma ya sherehe.
Kabisa, nyuma ya ndoa. Haya, asante sana bana. Huyu nilikuwa na Salha, aliweza kutoa ujumbe wake kwa wanawake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Muda mwingine baada, kwa sababu tarehe 8 ni tarehe ya wakina mama. Hata tarehe 9 nitakuletea interview ya wanaume na wao, wakina baba. Tujue kama tarehe 9 ni tarehe yao na tarehe 8 ni tarehe ya wanawake. Basi usikose kufuatilia vipindi, subscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo leo wa kwanza kuwa na Ipata Mr. T mbele ya kamera, nyuma kamera Mr. Yes Marcele. Bwana, asante sana.